Biashara ya bidhaa na huduma, huduma siku zote ni ghali kuliko bidhaa.
Sawa sawa.
Akanambia kwa sababu bidhaa ukinunua sasa hivi chai nayo kunywa, utakunywa done.
Done.
Unaweza ukasikia test nyingine pia ukaenda kununua ukaondoka. Huduma leo unateseka kutafuta staff atakayeweza kukava shughuli zako za miaka yote.
Yote.
Mimi nakufanyia screening ya HR na kuandalia mtu, namfundisha, namweka kwenye uwezo unaotakiwa na kukabidhi. Nimekukabidhi kitu cha lifetime. Now, ili mimi niweze kufanya ile, nikishakupa means sina kazi ingine na wewe hapo, kwa sababu nishakupa kitu permanent solution. Sasa nikishakupa permanent solution, mimi how will I survive? Ndio maana huduma inakuwa ghali
kuliko bidhaa.
Au mtu anasema aisee, mimi sina mauzo kabisa bwana, au bwana sijui masoko. Mimi nitakwambia soko ni pale, pitia pale, nenda. You will never turn back and say sasa nimerudi tena, masoko ni mazuri.
Masoko.
Nataka sasa hapana, normally masoko kwa mazuri rudi. Kwa hiyo anasema huduma inakuwa ghali kwa sababu huduma in one time, one solution, lifetime. But bidhaa unaweza kununua moja ukasema sitaki ile shati, nataka shati lingine. Sitaki suruali, nataka suruali lingine.
Suruali nyingine. Zamani nilikuwa sielewi kwa nini watu wana charge consultation fee. Sasa na mimi nilivyoanza kufanya capacity building kwenye makampuni, hapo nilivyoacha ualimu sasa nikaingia kwenye dunia nyingine.
Yeah, training kwa watu wazima sasa.
Nikaanza kugundua kwamba kuna mtu anakuja kwangu, nampa statement mstari mmoja, ule mstari anaenda na ufanyia kazi, yaani una solve tatizo lake lote, alafu wewe hujalipwa.
moja, una solve maisha yake, Wewe hujalipwa. Na natamani hata watu waelewe kwamba unapomtaka consultant umwambie bana, mimi nateseka sana, naona kila nikitaka kujenga simenti naweka nyingi zinaisha. Kuna engineer, true story, anajenga ofisi yake ya Sinza. Sasa water table Sinza iko karibu. Kwa jamaa wakichimba chini kutengeneza lile shimo la gari, Maji.
maji.
Wakichimba maji. Jamaa akaja akasema wekeni zege jingi, wakaweka zege. Wakaona imetulia, wakaondoka. Kurudi kesho maji yamerudi.
Maji
Jamaa akasema umeweka vibaya, piga zege nyingi, wakaweka tena ya kutosha. Ikatulia. Kaa siku ya kwanza, pili, ya tatu, maji.
Maji.
Wamesumbuka kama 7 times pale. Akaja engineer mmoja akamwambia huyo sababu, akamwambia naweza nikatatua tatizo within a second, ila gharama yangu, akawatajia gharama mara 10 ile uliyoambiwa mwanzo na kazi kufanyika. Yeye akasema hiyo gharama nataka tu kwenye kukupa solution.
Kuwapa solution.
Wakaendelea kuteseka, wakaona gharama tunazotumia kwenye kuteseka bora Jamaa akaja akasema sasa iko hivi,
ni kubwa, tumtafute huyo jamaa.